Ni sex style gani poa unaona couples should do it?
We? Missionary.
Babe, relax. Come juu.
Juu hiyo itafavor kila mtu.
Mautamu tu, mautamu tu, zinakam, zinakam, zinakam. Ukimwaga una faint.
Unajua kuna wale wana nyash.
Nini nafanya mi? We, missionary ni watu wana nyash. Okay, why missionary? There kuna doggy, kuna other styles. Niliambia wengine inaitwa Volkswagen, kuna 69, kuna styles excessive. So mbona tu missionary and not doggy and other styles?
Eh, hiyo hapana. I think ni juu the contact between the two.
My lord.
Hey, contact. Unaweza explain more? Contact between what and what?
As in, mnaweza angaliana like the act.
Eye contact. Yo, what's up, what's up? It's your boy Genius, and you know what? This is Genius Street Vibes, au sio? Kama kawaida niko na mdenge hapa. What's up, unaitwa nani?
Hi, naitwa Nkatha.
Ehe.
Yeah.
Yo, we ni church girl ama we ni bad girl?
Church girl.
Church girl. Wacha church girl atupigie 360. Yeah, piga. Piga vizuri, piga vizuri. We, hey, hey, hey. So, we, jue ni church girl, acha nikuulize a very simple question. Between Jegi na Nyash, unaweza decide kulose gani?
Jegi.
Mbona usilose Nyash?
Ah, nyash. Nyash bana.
Nyash muhimu.
Nyash ndo kitu. Jegi is nothing.
Jegi is nothing. So, wase mmesikia? Jegi is nothing, form ni Nyash, au sio? So, straight away to the questions. Assuming boy wako ako na issue, anahitaji kudonatiwa kidney, unaweza mpatia?
Wapendwa, akino, I cannot. Sincerely, I cannot. Not unless kama nimemtrust sana. But mimi mtu nimdonatia alafu akuja hapa kunihurt. We all know men are trash.
Hey.
So, hata hao wenye wako hapa ni trash.
Matt break. Hadi hao men wako hapa wote ni trash.
So definitely I cannot, like, mimi donate hapo nayo siwezi.
Wezi.
I cannot.
Kwani hadi church girl mnaumiza hadi ma church girl?
No, ni juu pia yeye haezi nidonatia.
Sasa nikuuliza, mbona udate mtu mwenye hau trust in the first place?
No, si hivyo, like si ati si trust, but kuna ile yenye mnaendelea kubuild trust, unaona?
Okay.
Eh.
So what if you are in a two year relationship?
Ai, to here. Bado 2 year itoshi, not unless kama amenioa.
Unaweza donate kidney? Uona how many? Hey, lazima akuwe home husband.
Eh, kama ameleta vitu kwetu.
Okay.
Ameleta ng'ombe.
Ameleta ng'ombe, ameleta mbuzi na kuku.
Exactly. Eh.
Okay. Ushawahi kuwa na crush?
Yeah.
Wow. So what happened?
So personally nakuanga na ego. Sasa mimi I could not approach him, like sincerely mimi nilikuwa naona ako cute, ako na tu kila kitu.
Wow.
I could see everything in him. Everything that is in a man.
Hey.
Kidogo kidogo tu hivi. Manze nimeshinda kumapproach, pia naona like kama sitoshi.
Oh, uliona utoshi mbongo.
Sijatosha bei kwake bana.
Utoshi, ai, piga 360. Atutoshi bei. Utoshi bei aje? Hey, hey, na unasema utoshi bei.
Eh, mimi nilikuwa naona sitoshi bei.
Lakini nikuulize, au kumpea hata hints? Kuna zile hints unapea crush, unamtembelea, Unamtext, hi, hi, hello, hey.
Okay, the thing is, so this guy tulikuwa tunaenda like places ananiita. Okay, the thing was tulikuwa tunaitana best friends.
Oh, bestie, bestie.
Ah ah, hakukuwa na chubui. Okay.
Hawana chubui.
Eh, tulikuwa tu mabeshte like bado tumegrow pamoja.
Oh, oh, aha.
So, si tulikuwa tunaenda tu ma outings and hizo vitu zote. But sasa like nikimkaribia hivi nasikia tu like we siwezi mwambia.
Unaisha.
I cannot say, naenda tu like ama nimwambie zi.
Butterflies.
My lord, I wonder.
Simwambie. Acha tu ikae. So, for some time imagine ilifade.
Oh.
Ilifade. Okay, nilianza kumavoid kwa sasa ilikuwa inakaa mimi ndo nakuwa hurt.
Na
Nikaa ya feel kitu.
but ni kama hukumpea hints vile inafaa.
Eh, tuseme tu hivyo.
So next time ukikuwa na crush, na mbona why is it so difficult for girls or women to approach men? Unaambia, manze wewe umeweza, wewe ni handsome.
Hey, we, mi nikuja nikwambia ati unakaa poa ati can we do what?
Mbona? Si anaweza, umesema ni cute, handsome, blah blah blah.
Hiyo ni kaa kupropose but as in, No.
Okay.
It's a no.
Oh. So church girl, ushaenda sleepover? Hujaenda? Are you dating?
Ni dating.
Wewe.
Okay, hatu date, but nika kuflirt hivi. Hatujaanza kudate bado.
Mna flirt.
Yeah.
Akikuita sleepover unaweza enda?
Uh-uh.
Aha.
Mpaka tuanze kudate. Mpaka we make it official.
Oh, so sleep church girl anasema sleepover hadi waanze kudate, au sio?
Yeah.
So now umesema we udate. Do you believe that it's good dem kwenda kuoshea chali yake vyombo, kumfulia nguo, kumpikia kama wana date?
Okay, personally, mambo ya like si consecutive times ni, na si eti yeye ananiambia nimwoshe, nile yenye maybe tumekula, we've had a good time and then I'm like, acha tu niache nimekuoshea vyombo, usisumbuke juu tumekula kwako.
Oh.
Hiyo si mbaya.
Aha.
But now like ati yo nioshe nguo, nioshe nyumba, nifanyie nini, my friend, mpaka upeleke mahari kwetu. Mahari tu ndo signature. Yeah, sincerely.
Mahari ndio, so mtu akileta dowry ndio ni hivyo.
That is the take.
What if your boy aseme now that umesema unioshe vyombo unipikii, so hizi vitu za kupeleka out kukusurprise mpaka pia mimi nikuoe.
Eh. Okay.
Ikuwe two way. If you don't wash utensils, mi pia sikupeleki out, sikubuy ma gifts. Eh?
Ah, no, now hiyo itabidi sasa we part ways. Juu sasa
Na si sasa wewe umesema hadi marriage, hadi pia anasema acha nikulipie dowry ndio nikuwe ready kucommit.
no, hufai kufanya tit for tat. Me I believe hufai kufanya tit for tat.
Eh? But wewe umdeny kuosha vyombo.
Kama ni no, mimi personally nimesema naweza mwoshea like nikitaka kumwoshea nitamwoshea, like nikitaka kumfanyia kitu nitamfanyia.
Okay.
But si ati yeye ni pressure ati nimfanyie kila kitu. Pia yeye atumie akili. Use your head. Use your head.
Hey, huyu church girl amekuja na ubaya au sio? We make sure una subscribe hapo. So tukimalizia, ushawahi heartbreakiwa?
Eh.
Eh.
Hapana. Mi ndo nime heartbreakiana.
We sema tu no.
Siku heartbreakiana. Zi.
We ndio umeheartbreakiana, si umesema hivyo?
Zi.
Eh.
Sijai heartbreak mtu.
Aha.
Nile tu like I decide to move, like to go my way.
To go your way.
Hiyo siku go my way, siku heartbreak mtu.
So since you are born, hujawai heartbreak mtu? Ah, hujai date?
Mi sijui kama walikuwa heartbroken.
Ah, yeah. Well, guys.
I don't think they were heartbroken.
Well, for real. Okay, sasa nikuulize na what is the most expensive or valuable thing yenye boy ashai kufanyia?
The most expensive thing. Nishaibaiwa bag.
Bag.
Yeah.
Oh, how much?
Okay, alikuwa amebuy pack yote.
Ehe, we. Full package.
Eh, bag ilikuwa 1200 I think.
Uh-huh. 1200.
Yeah.
Wow.
And a dress.
Oh.
Dress sikumuuliza. But ilikuwa inakaa expensive.
All right.
So tuseme hapo ili haiko range mbali sana, 3K hivi.
Kitu how much? Hey, 3000. Mtu alispoil church girl na 3 Gs. You know what it is. Subscribe tena. Sasa nikuulize.
Unachachisha.
Sasa nikuulize, and you now, what is the most expensive or valuable thing ushaifanyia boy?
Yeah. Guy. Mimi. Okay, nishaibuyia mtu Valentine gift, but ilikuwa
Hey, Valentine's year last time. Uh-huh.
but nilikuwa nimetolesha pic yake kwa nitangoje.
Oh, in mount.
Yeah.
Will you mount?
Yeah.
How much? Ah. Hey, we church girl alispoil mtu na picture au sio? So now sasa tukimaliza question ya mwisho sasa. Okay, do you believe in long distance relationship?
Yeah.
They can work?
Eh.
Okay, what makes a long distance relationship to work?
Communication. Like kama mna communicate na like the guy, maybe hata mnaongea like kila saa, you think like
Ehe.
haizi kuwa na side chick sincerely. Kama na pia kama unamtrust ama maybe mna visit each other.
Haizi kuwa na. So trust ni the most important thing.
Trust na communication.
Now,
Communication ndo inaleta trust, I think, yeah.
okay. Na ni sex style gani poa unaona couples should do it?
We? Sasa hapo italingana tu na mtu.
Ah, wewe according to you, achana na kulingana you.
Missionary. Juu hiyo itafavor kila mtu.
Ooh.
Unajua kuna wale wana nyash.
Nini nafanya mi we missionary ni watu waona nyashi. Sasa
Cheka nini?
nikuulize sasa. Okay, so umesema missionary ni ya watu hawana nyashi.
Okay, I'm sorry.
Ah, okay.
Yes, sijui umetoka wapi?
Ah, usijali, haina issue. Sasa ndo nauliza aje. Okay, why missionary? There kuna doggy, kuna other styles. Niliambia wengine inaitwa Volkswagen, kuna 69, kuna styles excessive. So mbona tu missionary and not doggy and other styles?
Hey, hiyo hapana. Apparently, the first question was for our couples wenye.
Yeah. Ndio
Sasa mimi, I think ni juu the contact between the two.
Hey, contact. Unaweza explain more? Contact between what and what?
As in, mnaweza angaliana like the act.
Eye contact. Alafu jegi inakuwa kwa chest.
Eh, yeah, hivyo sasa.
Alafu waist. We, wasi wanasema missionary ni old. Umecheki Mdenge amesemaje? Missionary ni fiti, facial expression, chest, jegi. You know what it is. Okay, so now the last but not least. Assuming that you are, how should a girl behave in date?
In bed.
When I, oh,
In?
nasema aje? When a girl is taken to date, like dem akipelekwa date anafaa kubehave aje?
Or date. Uh-huh. First of all, before hata mwende date, like the way she dresses.
All right.
So italingana pia na dressing yake. Dressing yake pia itaonyesha like behavior yenye anapeleka hapo. So me, I am actually advising men. Ukiendea msichana uone tu amevaa bure bure, you can start guessing what will happen huko mkienda huko date. So yeah, and
All right. So malizia.
hiyo pekee ndio nilikuwa nataka kusema.
So unaonaje dem anaweza avae decent ama anaweza dunga miniskirt and stuff?
Just wear decent. Unaweza vaa dress refu but inakaa tu poa.
But si ni poa dem hata ende na miniskirt alafu slit ikuwe imefika kama hapa.
No, that one italingana na mwili ya mtu. Kuna bwana.
Na sa na ana nyash.
Hey, unataka mtu ende na miniskirt na Guys ni nyeusi.
Ah! Ai, black, black, black.
We know we are considering our color, we are considering.
Ah, kwani watu unamaanisha watu dark wasidunge miniskirt ama?
Manze.
Yeah. Wasidunge miniskirt.
Hazikwangi zenu lakini ni sawa.
So watu wako na brown thighs ndio wanafaa kuvaa miniskirt.
Yeah.
For real?
Yeah.
Ai, na wewe sasa wewe huwezi vaa miniskirt.
Kwani yeye ni kupita? Mbona? Mimi niko na wewe.
Juu wewe ni dark. Wewe ni chocolate.
Eh.
Fine chocolate. Guys, it has been a very, very interesting interview with a church girl over here. Umesema unaitwa nani?
Una exaggerate na hiyo chat.
Unaitwa nani?
Naitwa Nkatha Unique.
Ehe, she's unique.
Yeah.
You know what it is?
I'm unique.
Eh?
I'm unique.
All right, make sure you subscribe to my channel. Which is the most romantic tribe in Kenya?
Luo.
Eh, Omera bwana. If you are Luo, hapo kwa comment section uchukue huyu mdenge ASAP mbio mbio.
Omera.
Amesema anapenda Luos. You know what it is? Eh? Banko tuch. We.